Ah. Do, bora kumekucha aisee. Ukiwa na shida usiku unakuwa mrefu kweli. Ah. Do, nahisi homa, tumbo linanivuruga, kichwa kinaniuma. Oh, ngoja niende chooni. Yaani nipo chooni lakini harufu siisikii. Mungu wangu, hii sio korona kweli? Itabidi nijiandae haraka haraka nikimbie hospitali muda huu huu nikajicheki. Da. Sasa sijui niende hospitali gani yenye huduma nzuri, Mungu wangu. Ah, anyway, nitajua tu mbele ya safari ni hospitali gani nitaenda. Ngoja niondoke.
Mambo Kabula, vipi? Unaingia jobu nini?
Hapana Rusi, nakwenda hospital. Sijielewi, yani hali yangu haiko vizuri.
Du, pole shosti. Nini tatizo rafiki yangu?
Sielewi Lucy, ila nahisi sijui itakuwa ni korona, maana dalili nilizonazo zinaashiria kabisa hii itakuwa ni korona.
Du, pole sana rafiki yangu. Sasa unaenda hospitali gani jamani?
Ndo nafikiria hapa, maana akili yangu haiko sawa, imevurugika kabisa.
Shosti, kuna hospitali moja ni hospitali nzuri kwa kweli, wana huduma nzuri, sema changamoto iko mbali, yaani mpaka upande ndege.
Hospitali hiyo inaitwaje?
Inaitwa Gifted Minds, inapatikana kwenye kisiwa kimoja hivi kinaitwa Ukerewe.
Pesa sio tatizo my dear, wacha niende hospitali nikapate huduma. Habari kaka, samahani, hivi magari yanayokwenda airport huwa yanapita hapa kweli?
Ah, salama tu sister. Ya gari hapa zipo nyingi sana yani hata ile taxi inayokuja pale mbele ile zile waga zinaenda airport zile.
Aya, nashukuru.
Yee dada, unaelekea airport dada?
Ndiyo, sijui tutafika airport mida ya saa ngapi.
Ah, dada, hapo airport mbona dakika 20 tu tushafika na tukasahau.
Okay, basi sawa.
Yaani nakwambia dada yangu, hii teksi yangu ni sawa na Fastjet. Si unaona tumeisha ingia airport dakika hii.
Karibu Kabula John, jisikie huru. Safari yako itaanza baada ya dakika 30 kuelekea Ukerewe.
Asante.
Ukiingia kwa hapo ndani upande wa kushoto utakutana na wafanyakazi wetu, watakuelekeza mpaka mahali ilipo ndege inayoelekea Ukerewe, na muda sio mrefu safari yako itaanza. 0401 0401, prepare to take off. 0401 0401, prepare to take off. Hongera UK Airway, hongera Ukerewe.
Hello, mambo.
Poa.
Naitwa Joseph, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kabula.
Okay, jina lako zuri Kabula.
Asante.
Tokea corona ianze mambo yamekuwa yakibadilika kila siku yani. Yaani imefikia hatua mpaka sasa hivi hadi kwenye ndege social distance yani. Du.
Yaani we acha tu asikwambie mtu hii korona hii.
Leo nimekuja kukata tiketi nikakutana na surprise. Nilikuwa nimezoea kukata tiketi kwa $200, lakini leo nashangaa nafika naambiwa $400. Ikabidi niulize kulikoni? Naambiwa mara huu tunazuia misongamano kwenye ndege, ukikata tiketi kiti kimoja inabidi ukatie na cha pili ili usisongamane. Nikasema he, yo mawi,
Corona ituache po tupumue aisee. Yo, corona ituache.
Ila mimi kwa upande wangu hii korona hii, taifa letu lisipokuwa makini tutaishia kuwa ombaomba.
Kiukweli asilimia kubwa ya wananchi ni watu wenye kipato cha chini, watu ambao wanafanya kazi kupata pesa za kujikimu siku moja mbili. So kwa mfano watu kama hao sasa tukisema tuwafungie kwenye lockdown, unadhani wataweza kusurvive mwezi mmoja, miezi miwili? Au ndio tunafuata mbinu zinazotumiwa na wenzetu wa nchi za nje huko katika nchi zetu ambazo bado kabisa kiuchumi hazijasimama.
Unachosema ni kweli.
Maana ukiangalia kuna mataifa wanawafungia watu ndani, wanaanza kuwapa misaada ya unga sijui na mchele. Sasa unga na mchele
Kwa upande wangu mimi ninaona serikali ingejizatiti juu ya kutoa elimu kwa wananchi wake juu ya korona, madhara ya korona yangepungua katika jamii.
Ni kweli kabisa. Mimi nadhani kwa wakati huu ni wakati ambapo serikali pamoja na wadau mbalimbali wa sekta binafsi wangelipa swala la kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na janga hili la corona kipaumbele, kwa sababu ni wananchi wengi ambao hawafahamu kwa undani juu ya swala hili. Tena hususan ukifuatilia katika vijiji vyetu, hata mijini ukiangalia ni wananchi wengi sana ambao hawafahamu kwa undani juu ya swala hili. Na kinachobaki tu ni watu wanajengewa hofu, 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 na wengi unakuta wanakufa kwa sababu ya hofu.
We, ila korona ipo aisee, ipo.
Ni kweli corona ipo, lakini na magonjwa mengine yapo. Magonjwa mengine kama TB, shida za moyo na shida zingine nyingi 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 zipo. Unajua imefikia hatua sasa hivi hata kama ukichomwa na petroli ukafa, watu watasema ni corona tu.
Haya bana.
Welcome UK International Airport.
Karibu sana Ukerewe sistangu, karibu sana. Mi mwenyewe nimefika hapa na kama miezi 10 tu, lakini maisha ya huku nimetokea kuyapenda, hata sina mpango wa kurudi huko Uchagani Rombo aisee. Na nakwambia huku Ukerewe kuna samaki fulani wanaitwa sato, ni watamu hao wa roho. Sio kama wale tunaokula kule Moshi wa bwawa la nyumba ya Mungu. Unakula samaki utafikiria umekula ndimu.
Asante sana.
Ase pole sana dadangu, una kikohozi kikali sana eh.
Hii sio kikohozi tu kakaangu, huenda ni korona. Ndio maana nimekuambia ufungue vioo vya gari yako, maana ni hatari.
Hivi kwanza sister, hili swala la chanjo ya corona unaliongeleaje wewe? Maana nasikia eti unaweza ukapata hii chanjo ya corona na bado corona ikaja ikapita na wewe. Sasa nashindwa kujiuliza kwamba sasa hii chanjo inakuwa inafanya nini sasa?
Alafu na ni chanjo ambayo imetengenezwa ndani ya kipindi cha miezi mifupi. Sijui ndani ya miaka 10 au miaka 20 tutakuwa na nini huko mbeleni.
Ni kweli, lakini kitu kizuri walichokifanya serikali ni kwamba hii chanjo ni ya hiari. Mtu atakayekuwa tayari kuipata ataipata, na yule ambaye hayuko tayari basi hawezi kulazimishwa.
Mimi nahofia huko mbeleni serikali isije ikatugeuka isije ikabadilishia gia angani ikasema sasa chanjo ni lazima kwa kila mwananchi kupata aisee.
Hapana, sidhani kama serikali yetu inaweza kutugeuka.
Karibu dada, unaitwa nani?
Naitwa Kabula John.
Okay, Kabula. Basi utaenda upande wa kushoto utakuta kuna lifti. Utapanda lifti utaenda mpaka ghorofa la 4. Ghorofa la 4 ukifika, utakuta kuna sehemu ya kusubiria. Utaketi pale, utasubiri kuitwa kwa daktari. Jina lako nimeshaingiza kwenye mfumo na namba yako. Kwa ukifika tu pale utakaa, baada ya muda si mrefu utaitwa kwa daktari.
Sawa, asante. Pole dadangu, pole sana. Asante.
Kabula Joni, Kabula Joni,
Niko hapa.
ingia chumba namba 3 cha daktari.
Sawa.
Kabula, karibu sana, karibu sana. Naam, naomba uniambie. Una shida gani?
Nashukuru sana daktari. Tangu majuzi sijielewi hali yangu, nasikia kuchoka, yaani mwili unakosa nguvu, kichwa kinaniuma, ninakohoa, mafua pia, muda mwingine hata tumbo linanivuruga, yaani nashindwa kuelewa. Hizi dalili zinanitisha.
I say, pole sana Kabula, pole sana. Ila usihofu, umefika hospitali. Kati ya hizo dalili ulizozitaja ni dalili ipi ambayo ilianza?
Kilianza kikohozi na mafua, na pia wakati wa usiku nilikuwa natokwa na jasho jingi sana.
Vipi kuhusu uzito? Hujapungua uzito?
Hapana, sijapungua.
Ushakuwa labda na historia labda ya kuuguza mtu fulani mwenye shida kama hiyo au kusafiri kwenda maeneo mbalimbali hususan ile maeneo ambayo yanasemekana kuwa na maambukizi yaliyo juu kidogo ya ugonjwa huu wa korona?
Hapana, ninapotoka kazini ninaenda nyumbani kwangu moja kwa moja.
Hauna shida zingine kama vile asthma, pressure, sukari?
Hapana.
Okay, basi nitaomba nikusikilize kifua. Then baada ya hapo nitapenda ukapige picha ya kifua x-ray, then tutachukua vipimo vya damu pamoja na makohozi and tutaangalia kwamba hii tatizo linaweza likawa ni nini, na pia utaenda chumba namba 14 watakuchukua sample kwa ajili ya kupima shida hii ya corona.
Sawa dokta.
Kabula, baadhi ya majibu ya vipimo tulivyofanya yametoka, na kama unavyokumbuka kipindi na kusikiliza kifua nilikwambia kuna baadhi ya maeneo pumzi ukivuta haisikiki vizuri. Ya, katika picha yako ya kifua kuna baadhi ya sehemu zimeonyesha zina shida kidogo. Ya, baadhi ya sehemu zimeonyesha zina shida kidogo, ila usiwe na hofu. Kipimo cha corona cha rapid test kimekuja negative, kwa kuna uwezekano mkubwa sana hiyo sio corona, na vipimo vya damu vyote vimekuja vizuri. Kipimo cha TB nadhani hicho kitachukua muda mrefu kidogo kutoka, japo kuna uwezekano mkubwa sana shida hii ikawa sio TB kutokana na historia ulionipa hapo awali ni kwamba shida hii si ya muda mrefu, imetokea ndani ya wiki moja hii iliyopita. Kwa hiyo nikuondoe hofu kwanza, uwe na amani. Hiyo inaonyesha ni bakteria tu ambao kwa wamejaribu kuingia katika mapafu na mwili ukawa umejaribu kupambana na hao bakteria kwa design hii.
Do, kweli daktari?
Yaani wewe usiwe na shaka kabisa. Tumia dawa ambazo nimekuandikia, njoo baada ya wiki 2 tutaangalia maendeleo yakoje. Na jitahidi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona.
Haya, nashukuru. Kazi njema.
Asante.
Habari kaka. Nimekuja kuchukua dawa hapa.
Salama tu dada yangu, karibu. Naomba unisaidie karatasi ambayo umeandikiwa dawa, nikupatie hizo dawa.
Hapa kuna dawa nne tofauti. Kuna hizi utazimeza, utakuwa unameza vidonge viwili mara tatu kwa siku 7. Hizi zingine utameza vidonge viwili pia mara tatu kwa siku 7. Hizi hapa utameza vidonge viwili mara mbili kwa siku 5. Alafu hizi yenyewe utameza kidonge kimoja mara moja kwa siku 7. Hizi Panadol zenyewe utatumia vidonge viwili kama ukisikia maumivu, sio lazima kumeza kama hauna maumivu. Zingatia unapomeza dawa unywe maji mengi na uepuke kumeza dawa na vinywaji vingine kama vile pombe na soda. Sawa? Cha mwisho labda nikusisitizie kwamba hata kama ukimeza dawa na kuona dalili zimeisha usiache. Hakikisha umemaliza dozi.
Okay.